Kuna watu wametangaza vita na viongozi wa dini tu, na wao ni Waislamu. Nilitaka kumchapa kofi mtu mmoja pale Dar es Salaam Magomeni. Yaani yeye kazi yake kufuatilia mashehe tu basi. Afuatilie wahalifu wengine. Yeye ni kufuatilia madhaifu ya mashehe tu basi. Mpaka siku moja nikamwambia, wewe bwana una laana. Laana gani bwana wewe? Huo msikiti wa Magomeni kila siku michango tu. Mashehe hawana hata kazi. Nikamuuliza kazi gani unataka uwe nayo? Huyo ameshakuwa imamu ndio kazi yake. Huyo mwalimu wa madrasa ndio kazi yake. Tena utamkuta analalamika analipa ada mashehe wangu shilingi 3000 tu mtoto madrasa. Ikizidi sana 5000 mashehe. Nimshukuru shekhe wa mkoa na mheshimiwa jaji, wameacha shughuli zao, wamekubali kufika katika kongamano hili. Mwenyezi Mungu awape amani na utulivu katika nyoyo zao. Nimshukuru shekhe wangu wa wilaya, nimshukuru Shekhe Mbega, katibu wa BAKWATA mkoa, katibu wa BAKWATA wilaya, na shekhe wangu pale Sheikh Ongera, na viongozi wote wa msikiti wa Ibadhi. Kwa kweli jambo mlilolifanya ni jambo la kihistoria, halina ubishi, ni jambo la kihistoria. Hata Dar es Salaam hatujawahi kufanikiwa kufanya umoja kama huu, hatujawahi. Umoja huu unatia moyo na unatia nguvu na unafariji, na ndio kazi ya kiongozi. Kazi ya kiongozi sio kulalamika au kufitinisha watu au kuwa na husda. Madaraka na vyeo anatoa ni Mungu, watu wajue. Hata elimu hizi tunazosoma anatoa ni Mungu. Hakuna aliyejua Mama Samia Suluhu atakuja kuwa rais nchi hii. Leo nchi inaongozwa na Mama Samia Suluhu. Ukitaka usitake, ndio amiri jeshi mkuu. Huyo ndiye Mungu. Hakuna aliyejua kama Dr. John Pombe Magufuli hatakuwa naye katika Ramadhani hii. Hakuna aliyejua. Huye ndiye Mungu. Sasa jambo lililofanywa na viongozi hawa wakuu wa dini, wallahi tupunguze fitina Tabora. Hili jambo ni lazima liungwe mkono kwa hali na mali. Na kabla sijaenda mbali, nimshukuru kaka yangu Supersonic. Huyu mtu jamani ni mtu muhimu sana katika dini. Nimshukuru kaka yangu, mzee wangu huyu nani anamiliki kituo cha mafuta hapa nyuma hapa, mzee wangu Majidi. Hawa ni watu muhimu katika dini. Tukitaka tusitake. Katika jambo lolote kuna watu muhimu na kuna watu. Na hata ndani ya Qur'ani Mungu amesema katika wanaume wako wanaume. Niwashukuru sana hawa ndugu zetu wa Ibadhi kulikubali jambo hili, kuliasisia humu ndani ya msikiti. Si jambo la mchezo. Supersonic ni mtu ukikutana naye ni simple simple sana. Ukimwona ni mtu simple sana. Lakini kwa kweli hawa watu generation yao Mungu kawajalia kuwa na utulivu katika nyoyo na yakini ya hali ya juu. Nilikwenda kwenye msiba wa kaka yake, nilikuwa nimemwalika Sheikh Mbega kuja kwenye mkutano wetu Dar es Salaam. Alipofika pale, bahati mbaya akanipigia simu usiku saa 8, akaniambia amefariki mwenyeji wangu. Wallahi. Asubuhi nimekwenda nimekuta Sheikh Mbega na Waislamu chungu mzima pale. Nilichokikuta nikaambiwa huyu bwana aliyefariki ghafla tu. Walikuwa wanakwenda na Sheikh Mbega Tanga kufungua msikiti, madrasa aliyoiasisi yeye. Hakuasisi baa, angekuwa amejenga baa ingekuwa mtihani kwake. Alikuwa ameasisi madrasa ya watu kusoma Qur'ani na kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu pima hawa watu wote waliosoma Qur'ani hapa, Sheikh Ongera machozi yamemtoka, ni msomi wa dini alielewa yanayosemwa hapa, amelia. Hakulia kwa maumivu ya nini, alielewa Qur'ani kinachosemwa hapa.
Akajitafakari yeye yuko wapi, anakwenda wapi, katoka wapi. Machozi yalikuwa yakimwagika shekhi wangu. Leo hii tumefikia sehemu Qur'an tumeiweka nyuma. Mtu akisoma dini anaonekana amepoteza mwelekeo, hana nafasi ya kusikilizwa sehemu yoyote, ni mtu wa kawaida kawaida tu. Lakini mtu aliyesoma dini ni mtu muhimu katika jamii. Isafu mnayoiona iliyopangwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni ya watu wenye maarifa ya dini, sio maarifa ya wizi, maarifa ya dini. Ndio hii safu yote mwanzo mpaka mwisho. Na umoja huu niseme, hakuna kitu kikubwa kama nidhamu. Wameheshimiana viongozi, ndio sababu wakakaa wakakubaliana, wakatoka na wazo moja. Wangezalauliana hawa, kila mmoja angetoka na wazo lake. Na mimi wazee wangu wa Ibadhi niseme kweli kwa dhati kutoka ndani ya moyo wangu, nasema wazi, ndugu zetu watu wa Ibadhi wana nidhamu sana katika dini. Yaani tufike sehemu tukubali. Mimi nimekaa Omani, nimekaa pale Shembei ya Mabela, nikaenda kukaa mji mwingine unaitwa Salala. Nimetembea misikiti mingi ya pale Omani. Omani wana nidhamu ya hali ya juu, na ndio sababu mnaona wanafanikiwa mambo yao. Wana nidhamu ya hali ya juu. Akizungumza Mufti Halili kule Omani, hawa wote kunithamini na watwana, hakuna kupepesa macho. Ametamka shekhe, wewe nani unapinga huko? Akitoa tamko Shekhe Mbega, akitoa tamko mzee wangu hapa Maharuki, Ibadhi wote Samina watwana tumesikia tumetii. Na hatamki kwa kiburi chake, anatamka kwa dalili na ushahidi. Ndio maana mnaona Ibadhi sasa wanakuwa na maendeleo makubwa kabisa kabisa. Misikiti kama hii inajengwa, na hatujawahi kusikia Ibadhi wanatandikana bakolo mu msikitini. Wana vikao vyao, wanamaliza mambo yao kwa utaratibu. Ukikosea wanakanyana kwenye vikao vyao. Misikiti kama hii inajengwa kwa sababu wana umoja na wana nidhamu, wanaheshimiana. Watu wenye shida, sisi Suni tuna matatizo. Naomba niliguse hili kidogo kabla sijaingia kwenye topic yangu muhimu. Akizungumza shekhe wa mkoa hapa, kila mmoja anatoka na majibu yake mfukoni. Sema nini bwana wewe? Yaani anamtafutia ubaya tu ili asitekeleze maagizo ya shekhe. Kwanza hamna lolote. Shehe mwenyewe yule hamna lolote bwana, mimi namjua, si mtoto wa marehemu Sheikh Mavumbi hapa, namjua yule bwana wewe. Sasa ukimjua ndio nini sasa? Ukimjua ndio nini? Ndio inatusaidia nini sisi wewe kumjua kwako shehe? Ameshasema, amesema, basi ni kiongozi huyu. Mungu ndio kataka awe kiongozi, hakujitaka yeye. Nafasi aliyokuwa nayo wengi waliitaka, lakini Mungu kamchagua huyu. Ni lazima sisi tumheshimu, tutake tusitake. Sheikh wa wilaya yuko hapa, akisema ni lazima tutii. Usituletee habari kwamba ule mtu wa Kigoma, basi na mimi niondoke Tabora, mimi mtu wa Mbeya. Kama tukienda kwa sela hizo, mimi mtu wa Mbeya. Supersonic anitimue kule, mimi Mnyakyusa yeye Mwarabu. Lakini ameniacha nalala kwake kwa ajili ya Mungu. Kanipa room kwa ajili ya Mungu. Na Sheikh amelia hapa, amesoma sura Hujurat sura 49. Mungu alisema nimekuumbeni nyote kutokana na mwanaume mmoja ambaye ni Adam na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa, nikakufanyeni mataifa na makabila mbalimbali ili mpate kujuana. Aliye mbora kwenu ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu. Lakini kuna watu tunawaona kwa macho yetu kwamba hawa ni wabora. Sasa swala la ucha Mungu ni wao na Mungu wao, lakini ni wabora, wanafanya mambo ya Mungu, wanamtumikia Mungu. Mimi leo sio nafasi yangu, lakini jambo lililofanywa hapa, wallahi na hapa na nimefunga Ramadhani, ni jambo kubwa sana. Dar es Salaam hatujawahi kufanya, hata wahubiri tumeshindwa kwa wamoja. Kila mmoja na njia yake wahubiri. Hatuna umoja. Sasa hiyo dini tuendeshaje bila umoja?
Mashekhe wamekaa wamefikiri hizi nafsi za Waislamu zinaharibika kwa sababu wao wamekaa makundi makundi, wametengeneza umoja. Sasa kinachotakiwa kwetu ni nidhamu, kuwa nyuma ya mashekhe. Kuna watu wametangaza vita na viongozi wa dini tu, na wao ni Waislamu. Nilitaka kumchapa kofi mtu mmoja pale Dar es Salaam Magomeni. Yaani yeye kazi yake kufuatilia mashehe tu basi, afuatilie wahalifu wengine. Yeye ni kufuatilia madhaifu ya mashehe tu basi. Mpaka siku moja nikamwambia, wewe bwana unalana. Laana gani bwana wewe? Huo msikiti wa Magomeni kila siku michango tu. Mashehe hawana hata kazi. Nikamuuliza kazi gani unataka uwe nayo? Huyo ameshakuwa imamu ndio kazi yake. Huyo mwalimu wa madrasa ndio kazi yake. Tena utamkuta analalamika analipa ada mashehe wangu shilingi 3,000 tu mtoto madrasa. Ikizidi sana 5,000 mashehe. Ukipiga 5,000 kwa mwaka ni kama shilingi hata 100,000 haifiki, eh? Haifiki 60,000, eh? Analalamika sana Muislamu. Lakini pembeni na mtoto anamsomesha academy analipa milioni 3. Asubuhi anamkogesha vizuri, anamvalisha suruali vizuri, anamwambia nenda shule baba, nenda shule. Tena anamwambia usiposoma wewe shule maisha yatakuwaje wewe mtoto? Ala, kwa hiyo tusiposoma kule maisha yanaharibika, eh? Ila tukisoma dini maisha yanakuwa hovyo. Tukisoma sekula maisha sawa. Maisha anatoa Mungu. Sisemi watu wasisome, msitafasiri vibaya. Maisha anatoa Mungu. Kuna watu wana degree, wana masters, lakini ni vilaza tu mpaka leo. Hawana maisha. Kuna watu hawana hata hilo darasa la 7. Nilikuwa naangalia historia ya Kisimba. Anasema yeye standard 7 failures, ka failure, hamna kitu hata la 7 la ujanja ujanja. Lakini Mungu kampa maisha. Mungu anampa amtakaye, umnyima anayemtaka. Kwa hiyo umoja huu binafsi mimi umenigusa. Jana alinipigia shekhe wa wilaya akaniambia, Mwaipopo nahitaji uje. Wallahi. Na kagari kangu kamechoka. Nikamwambia jamani, nitakuja vipi? Mimi nimechoka, nimepigika Dar es Salaam. Na njaa. Shekhe wa wilaya na Shekhe Mbega, Mungu ni shahidi, walinitumia shilingi 200,000. Wakaniambia nenda kafanye service, jaza mafuta njoo. Tumejaza mafuta gari, tumefanya service, tumefika pale kwa Supersonic, tairi inachomoka bab ya gari. Angalieni Mungu. Supersonic alisimama, ndio maana nikasema huyu mtu tumuombeeni dua, hawa watu wanaofanya kazi hii tuombe kwa Mungu. Na ndio maana mnaona hawa watu Mungu anazidi kuwapa pesa. Badala watu wajitafakari kwa nini sisi tunalofanya liendi, mnaishia kwa washirikina kupiga ramli. Kaeni mjifikiri sana, hawa watu wanawekeza kwa Mungu. Mungu ukiwekeza kwake huwezi kufilisika. Ukisoma historia za kina Uthman bin Affan, walifadhili vita vitukufu wakati wa Mtume. Walifadhili vita wakati wa Mtume, vita vya Tabuk, na Mtume aligeuza ngawira zake akasema baada ya leo Uthman hakuna tena lingine la kukuzuru. Sasa ndio hawa wakitoa 10 Mungu anawapa 100. Wewe unaficha 100, Mungu akupi kabisa hata hiyo 100. Huu ndio ukweli. Nikamwambia dereva wangu twende. Dereva akaniambia sasa bwana tutaendaje? Nikamwambia utakula, utafuturu mkate, tutakula daku ya mkate. Wallahi Mungu ni shahidi. Wakati tunakuja tumekuta foleni imeanzia Kibamba mpaka Mlandizi. Nikamwambia bwana sasa itabidi utanue ili situondoke. Akaipeleka gari pembeni. Akaja polisi. Leta leseni, leta driving license yako. Nikamwambia afande bwana hata sisi. Wewe nani? Nikamwambia wewe tuoni. Tukapita. Yaani kama Mungu tu tukapita. Tumekwenda road block ya pili tumekuta polisi. Wakatusimamisha. Wale polisi mmoja akawa mstaarabu sana, jamani vipi safi? Kuna chochote nitapata? Nikamwambia mwenzangu mpe 5,000 askari huyu. Huyu mkweli. Akatoa 5,000 akampa. Tukaondoka. Lakini kwa mimi nimekuja najisikia amani kabisa ndani ya nafsi yangu.
Kwa sababu ni safari ya kidini. Nikawa nafikiri kuna bwana mmoja juzi, shekhe, nimemwona ametoka Kigoma kwa mguu. Kigoma, wallahi, amevaa jezi ya Yanga. Samani watu wa Yanga. Amevaa jezi ya Yanga, amefika kwa mguu, ameenda Dar es Salaam kushangilia timu yake. Tena kijana wa Kiislamu. Amefika Morogoro amekwama. Akasema hali yangu mbaya, afya miguu imevimba, napumzika siku mbili tatu, lakini ninakwenda Morogoro, Dar es Salaam kushangilia Yanga. Nikajiuliza, hivi ingekuwa Morogoro, Dar es Salaam kuna Uislamu umemhitaji, angekuja kwa mguu? Asingekuja. Sheikh ametoa hadithi ya Mtume hapa, na Mtume anasema hataingia mmoja wenu mpaka mnipende mimi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko watoto wenu, kuliko wake zenu, kuliko mali zenu, kuliko hata nafsi zenu. Sasa ifike Rasuli tumpende namna hiyo, na yeye ndio katupa mafundisho mazuri kabisa ya Kiislamu. Sasa mimi niliongea na mashehe nikamwambia hili jambo liwe endelevu, na mashehe wameniambia ni jambo sasa endelevu, sio nguvu za soda hizi, ni jambo endelevu. Litaendelea vipi? Supersonic yupo leo, kesho hayupo. Hao wazee wote wanaofadhili dini leo hawapo, kesho wapo, kesho kutwa wapo. Vijana wote wapo, kesho wapo, kesho kutwa wapo. Lazima ufunguliwe mfuko wa dawa, ufunguliwe mfuko. Na wallahi mimi na imani, madamu yupo shekhe wa mkoa, shekhe wa wilaya, shekhe Mbega, katibu wa BAKWATA, wazee wa ibadhi wote wapo, mimi naamini pesa itakuwa katika mikono salama. Kwa sababu tupsi yote hii hapa hakuna mwenye njaa. Kila mmoja ameridhika na kila anachompa Mungu. Hayupo kabisa. Hakuna hata mmoja. Mimi sitaki kwenda sana, wasemaji ni wengi, muda unakimbia.